Sasa hivi hatuna nchi. Sasa hivi hatuna nchi wazee. Hatuna nchi ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, hatuna kitu chochote. We got nothing. We got nothing. Yani ndio maana Tanzania sasa hivi ni kugumu kweli. Wewe umeshaona sasa hivi. Mimi sijatuma hela kabisa sasa hivi Tanzania, lakini mtu anakuambia kaka nitumie hata dola 10. Hali imekuwa ngumu maradufu yake. Mimi niwashukuru ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania. Mimi narudia tena kusema sijui hii itasoviwa vipi. Mimi sioni hata kama katiba mpya tukipata itatuponya vimaumivu. Maumivu tulionayo ni zaidi ya katiba mpya. Unless labda Samia atupe Samia na watoto wake tumalizane nao. Watoto wake na yeye mwenyewe. Labda tunasema hili liliua watu, angalau tumeshuhudia linakufa, angalau na sisi angalau walioko makaburini wameona kwamba angalau tumewalipia kisasi. Waliolala ambao wako makaburini angalau wamesema kwamba sikuingia barabarani tu hivi nimeondoka. Maana tunaamini waliokufa huwa wamelala lakini wanaona katika dunia nyingine. Angalau wanasema tuliowaacha duniani wanaendeleza movement. Na kama yule kijana ambaye amekufa anasema nikifa mimi nimnizike, ameandika karatasi na ichukua hiyo barua, nitakuja kuwasomea kesho, mtalia machozi nyinyi watu wa Sauti ya Tanzania. Yule ambaye aliacha ameandika siku ya maandamano akasema nikitoka hii barua mumpe mke wangu uhusia, ameacha, anahusia, ameacha, ana chumba, ana nini na nini, ameviachia mke wake na watoto wake. Ni bwana mdogo aliacha ameandika usia, na kweli aliuawa. Can you imagine? Maskini alikuwa anajitabiria kifo. Ile barua nimeipata hii. Kesho nakuja kwa sababu maneno vingine havisomeki vizuri. Maneno aliyoko ameandika kwamba nikifa na ninatoka kwenye maandamano, nikifa mke wangu na huyu na mtoto na nini waende wafanye moja mbili tatu. Lakini nikifa Watanzania msonge mbele, nikifa mimi. Unaona walikuwa hawa vijana walikuwa hadi wameandika wamejiandaa. Sasa ndugu zangu sote wa Tanzania mnarudije nyuma? Acha watuite sisi ni maadui. Itapunguza nini? Acha watuite sisi ni maadui. Kwa sababu tunatetea haki. Ukitetea haki always there's a price to pay. Unatetea haki. Kwa hiyo serikali ya kidikteta itakuita wewe ni adui. Acha watuite sisi adui, rafiki yangu. Mimi kuna mtu hapa tumekubaliana hata kuwekeza nikawekeze Tanzania. Kuna vitu ambavyo nilikuwa mpaka nimeviacha, nimesacrifice vyote nikaachana navyo. Uone ilivyo. Kuna kaka yangu nimseme tu ni daktari, amewekeza vitu vya ajabu Tanzania. And you guys bado mnataka kupambana na diaspora. Vitu vya ajabu, maelfu na maelfu. Amewachukua wazungu hapo, wameenda huko, wameenda huko. Wamechukua ardhi, wamechukua matrekta, wamepeleka. Wewe unafikiri bado sisi tunaweza kusema sisi hatupendi nchi yetu? Subiri atoke Samia uone tunachokifanya hapo, mtashangaa. Tu change kila kitu, mambo yarudi, uone tunavyofanya. Within a minute Watanzania watakuwa na maajira, within a minute tutakuwa tunaleta matrekta ya kulima, within a minute tutakuwa tunanunua mashamba, within a minute watu watakuwa wameajiriwa, within a minute watu watakuwa wamemiliki, within a minute diaspora watakuwa wanafanya vile, watakuwa wamewekeza vitu vingi sana. Wewe unafikiri kwa nini wamestuka wakasema ah, wanastuka kwa sababu wanaangalia kesho yangu inaweza kuwa mbaya zaidi hapa. Ni hatari kutokana na utawala uliopo, kwa sababu sera ya kilimo, sera ya uwekezaji inaendana na utawala uliopo na sera za ndani zinavyokwenda. Unawezaje kuwekeza ambapo una uhakika kama kesho unaweza ukienda kuangalia vitu vyako mimi leo mpaka nawaza, nimempigia Mkenya mmoja akasema kupata uraia wa Kenya inakukosti kiasi gani? Yaani can you imagine, nataka nikane nchi yangu, nichukue uraia wa Kenya ili niende Kenya kwenye vacation inayokuja nikawekeze Kenya. Pumbavu nyinyi wa Tanzania, nyinyi washenzi ambao mmekaa kwenye madaraka na kutuletea huu usenge usenge huu. Nchi yetu ambayo tumekatwa sisi vitovu, inabidi tuikane sasa. Tuchukue majirani zetu wa pembeni bwana. Unamuuliza ardhi shilingi ngapi hapo? Kwa hiyo nikiwekeza kiasi kadhaa kiasi kadhaa na marafiki zangu ambao nataka niwawekeze niwalete hapo na wale. Yaani nakataa kuleta kwenye nchi yangu kwa sababu ya hili mama liuaji kumamai. Ambapo Watanzania wenzangu wangepata ajira. Sasa ni wangapi wamefanya kama mimi? Wameshift wakaenda wanaenda Kenya.
Hivi vitu vinatia sana hasira mzee. Yaani unaiona unaikana nchi yako hivi, unaona unaenda kwa majirani. Mtu anakuambia bwana, kupata uraia Kenya itakuwa ni ngumu, labda umpate mtoto wa Kikenya. Tafuta demu wa Kikenya haraka haraka hapo ili uweze kuwekeza unavyotaka kuwekeza hivi. Na hao watu unaotaka kuwaleta, walete watalii kwenye huku kwanza. Wenzenu wa Kenya wanavuta kwao, wanatuvuta sisi, njoo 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 njoo. Huyu ukipata hivi utaweza kufanya hivi na hivi. Una watu wangapi hapo bwana? Na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Okay, oh, okay, kuna nini? Okay, come on. Alafu ukiangalia nchi yako ulipozaliwa ambapo ndio kile kitovu chako, una wakina Makonda wako pale wanatikisa matako tu. Haya mambo ni ya ajabu sana rafiki yangu. Mpaka saa nyingine unasema tumelaaniwa wazee. Hii nchi imelaaniwa kabisa, inahitaji maombi makubwa sana. Mtu anakuja kusema sisi sio wazalendo. Sisi ni wazalendo kaka, ndugu zangu. Wewe ya Tanzania ni haya kaka, haya ndio ninayosema sasa. Ni mimi, kuna wengi. Hebu fikiria, tunakana nchi yetu, tunachukua uraia wa Kenya. Kwa hiyo ninakuwa na uraia pacha, nakuwa na uraia wa Marekani ambao, alafu nakuwa na uraia wa Kenya kwa sababu Kenya wana uraia pacha, alafu nachukua uwekezaji naenda kuwekeza Kenya. Unaona kabisa nacho, unaona moyo wangu unakataa, lakini nafanya hivyo, sina jinsi. Moyo wangu unaniambia ninachokifanya sicho, lakini nasema sina jinsi. Tanzania sio salama tena, kwa sababu ya bibi limoja limekaa pale tu lenyewe badala ya kuleta maendeleo lina target watu kuua watu na kufanya kile wanafanya. Bwana, ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, vitu unajua ukiongelea Tanzania hii kuna vitu vinaumiza. Siku tukipata uongozi mzuri, uongozi unaopenda watu, uongozi unaotaka maendeleo kweli, uongozi ambao unawapenda Watanganyika, tutafurahi sana, tutasherekea sana, tutakuwa tumetoka kwenye minyororo, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa machawa. Ili ndo yani inabidi ujikombe kombe kwa mtu wakati una vitu vyako na asset zako. Mimi nijikombe kwa wakati nina asset zangu tayari, yani nikajikombe niwe chawa ili aseme okay sawa, njoo wewe unaniamulia kwenye nchi yangu. Yani mimi niwe chawa nikusifie wakati tayari nimeshajitafuta nimejipata. Kwa hiyo inabidi niwe chawa wako ili sasa nilipopata huku ndo nije kwenye nchi yangu ambayo nimezaliwa. Sasa wengine chawa umekataa. Bwana, siku hizi naongea sana, nimekuwa kana nabii afu nachukua muda wa watu. Bwana nisameni bwana, ndugu zangu, naomba mnisamee sana. Bwana mnisamee sana ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania. Bwana ukiongea sana watu wao wanasema wanakuchoka bwana, na watu wanaanza kusinzia. Bwana mnisamee bwana. Nimechukua muda mwingi sana. Saa nyingine huwa mnanistopisha kidogo, naambia bwana Ruge, hebu piga tu dakika kadhaa alafu bwana, ili tuwape na watu wengine, kwa sababu nikianza kuflow kuhusu masuala ya Tanzania na kwenda yanajipangilia yenyewe tu, kwa sababu matatizo ni mengi, maumivu ni mengi kuliko furaha. Bwana, shukrani sana ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania bwana. Mungu awabariki sana.
Ruge umepiga kwenye mshono. Asante, asante, asante sana. Find X, Find X, Find X. Karibu ndugu yangu. Yeyote aliye tayari, aliyepo ndani ya chumba hichi, aliyepo hapa juu.